Niliona kwanza sehemu ya mbele ilikuwa na joto moto, na hata mimi nilikuwa naigojea sana niweze kuona, kwa sababu ni ya aliyekuwa deputy president na yule current deputy president. Kwa hivyo joto ilikuwa ni kali sana. Huyu akisema mimi sitatoka hapa mpaka niwache fulani amekalia kiti. Huyu naye amesema niko hapa mpaka niwache candidate yangu, na yeye amefanya nini, amekalia kiti. Na sitaki hiyo watu warudi kuitwa vijana, hiyo sio vijana, those are goons. Ya kwanza ningetaka kupeana pengine maono yangu kama Mheshimiwa Kimani Ngunjiri, vile niliona siasa zikienda. Kuna siasa ya Mbeere, kuna siasa ilikuwa ya Kasipul, kuna siasa ilikuwa ya Baringo, kuna sehemu zingine nyingi imekuwa na uchaguzi pande ya Mombasa. Na ningesema although kulikuwa na joto fulani la kuweza kuharibu mambo ya kisiasa na watu wengine na watu fulani kutumiwa, na sitaki hiyo watu warudi kuitwa vijana, hiyo sio vijana, those are goons. Kwa sababu mtu yote anatumiwa kwenda kuharibu kitu, si kusema ni vijana. Vijana wetu are disciplined. Nafikiri those are goons. Tusirudi kuharibu jina ya vijana tukisema ati ni vijana, ati ni youth. Hapana, hiyo jina isitumiwe namna hiyo. Kwa hivyo niliona kwanza sehemu ya mbele ilikuwa na joto moto, na hata mimi nilikuwa naigojea sana niweze kuona, kwa sababu unajua haikuwa ya kawaida hiyo siasa ya huko, kwa sababu sasa ilikuwa ni ya aliyekuwa deputy president na yule current deputy president. Kwa hivyo joto ilikuwa ni kali sana. Huyu akisema mimi sitatoka hapa mpaka niwache fulani amekalia kiti. Huyu naye amesema niko hapa mpaka niwache candidate yangu, na yeye amefanya nini, amekalia kiti. Kwa hivyo ilikuwa changamoto, lakini ingawa kulikuwa na mfurugano fulani kidogo, haikukataza uchaguzi iweze kufanyika kwa njia mzuri. Kwa hivyo nashukuru watu wa IEBC, they tried their best. Na vile ilikuwa inasemekana ni trial, ni trial, ni trial. Sasa tuna hakikisho kama Kenyans ama kama mimi kuona uchaguzi ya 2027 itakuwa na njia mzuri ya IEBC, kwa sababu tunaona they are capable to do that. Second thing ile ningepongeza sana, ningepongeza mambo ya polisi. They tried their best, training themselves very much kwa mambo mingi, hiyo ilikuwa ya goons ya nini, they strained themselves. Na mimi ningefanya appeal moja tu ya kusema amani ndiyo kitu ya muhimu sana. Siasa ya Mbeere imekwisha, siasa ya Kasipul, siasa ya Busia wapi zimekwisha. And now people are also together, even the neighbors who are not maybe on one side, but today si wako pamoja na wanapendana. Kwa hivyo tujue uchaguzi ni ya kukuja na kwenda, alafu sisi tunaachwa tukijuana, lakini tusikubali tukue tukiwachwa tukiponesha vinonda, tukisema tulipoteza mazishi mtu fulani, hiyo haitatusaidia hata kidogo. Kwa hivyo hiyo siasa si kuona kama imeenda vibaya, ilivyokuwa some areas kama sasa mambo ya Narok, I had known. Na nilisema tu hata kwa redio na Twitter zangu nikasema that one the way it has gone, kukataa kupewa yule kijana alikuwa nominated kwa sababu yeye ni Mkikuyu na huku anasema ni yani sehemu hiyo ni ya Wamasai, it was wrong. Na hiyo nikasema hiyo makosa, muache kuangalia mtu na kuweka ukabila, wekeni mtu yule anatakikana. Na nilijua Masikode, I had said even before, atachukua kwa sababu ninamjua, najua siasa zake, lakini nafasi ya kupea watu wengine ili iweze kuwa nini, nazungumza mambo ya Narok na mambo ya Kajiado. This thing must be looked properly. Hata hii mambo ya Mombasa, hiyo siasa hiyo lazima iangaliwe. Mkuwa mkipea mtu candidate yule mnajua ni loyal kwa chama na ni mtu ambaye anaheshimika na ni mtu amefuatilia. Kama huyo wa Mombasa huko alikuwa kijana amevumilia sana, na ndio alipeleka kesi High Court akashinda huyo mtu, akaenda Kenya Court of Appeal akashinda, wakaenda mpaka Supreme Court, lakini baadaye alikuja kunyang'anywa nomination na watu wengine hasa kwa sababu ya broad based. Tuangalie haya mambo kwa njia mzuri sana. Kwa hivyo uchaguzi sisemi ilikuwa mbaya, ilikuwa mzuri, lakini ningesema hivi, wale watu walichaguliwa, mjue mna shida kubwa sana. It's only 1.5 year mrudi kwa uchaguzi. So you must know you must perform with anything na kuzungumza na watu hiyo mwaka moja na nusu. Nirudi niwakumbushe 2027 you be in your own.
Hamutakuwa kama sasa watu walitoka sehemu yote na nini haikusaidia wengine candidate. You shall be in your own. Kwa hivyo try to do the best ya kuhakikisha kwamba umefanya kitu ile uliahidi watu, na mazungumzo ile iwezekani, tell the people the truth, don't cheat the people. Second, wale watu walishindwa, don't be violent, don't even rush a lot of money in the court. What? Pengine ni Mungu amekupea nafasi hiyo. Organize yourself mwaka moja na you be there. Watu kama sisi have been patient and we agreed, hata kama iliibiwa na ikafanywa nini 5 years, tulisema let's be patient. Ujiulize Mungu akuoneshe ni kitu gani utaweza kufanya ama kusoma kwa sababu ya wewe kosa kuchaguliwa in a simple way, lakini tusiweke ukabila, tusigawanye. Ya pili, niliona youth waliweza kufaulu, na ndio ninge appeal kwa youth. Mmeona ule alichaguliwa Senator Baringo 27 years. Huyu kijana wa Kasipul, he is about 27 years. So can youth learn that you get in the system ile mnaona ya chama itaweza kuwasaidia wherever you are, muungane na hawa and they will give you a chance. Tuache wimbo ya kusema demonstration, youth wana nafasi. No, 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 no. Those are two youth na walipata. Nimeona wamama mwingine wa kutoka Samburu na wengine tena kutoka pande hizi juu ya Nandi ama wapi, two women and they were elected and they are women. Na si kusema walichaguliwa na wamama, walichaguliwa na wanaume kwa sababu ni MCA. So kila mtu achukue nafasi yake. Turkana wazee wawili walichaguliwa MCA na ni wazee. So hii uchaguzi ilihusisha kila mtu, na ni mzuri tuweze kuwa na mwelekeo kama huo wa kuweza kuweka amani. Na IEBC napongeza. Ya mwisho napongeza Kindiki. Hiyo nguvu mlipimana na Gachagua, it is true have been confirmed. You are the leader of Central sasa, kwa sababu hiyo kinyang'anyiro ingeweka sign kubwa sana, vile Gachagua pia alikuwa anapenda na wewe pia vile ulikuwa unapenda. Sasa tumeona direction, kama utaweza fanya namna hiyo bila kupigana na kutukanana, ingeweza kuwa ni kwa njia mzuri sana, na ndio naomba mkubwa mwingine ambaye ako kwa leading kwa opposition, Gachagua, don't abuse people, go slowly, go slowly, fanya kampeni mzuri na usitangaze maoni yako ya kesho ama kesho kutwa, kwa sababu ukitangaza namna hiyo, si opponent wako atafanya nini? Sasa mambo unaambia rais, mnafikiri na yeye ajipangi? Hiyo mnamwambia na kumwahidi yeye ni nyoka na mtaua pamoja na mayai yake, mnafikiri atalala? Sasa ulisema ati akishinda hiyo kiti ya mbele atakuja na helicopter atakukojolea hiyo watu. Surely, wacha tuone kama atakojolea, kwa sababu mimi najua ataenda kurudisha shukrani na kuahidi ile mambo alikuwa ameahidi, hiyo kazi iendelee. So let's not be talking the bad things about the other person. Ruto mlikuwa naye na Ruto ndio rais wa hapa na bado mtakuwa na yeye, he is the president. Tuache kuweka hiyo mambo mingi. Watu ya Western, tafadhalini tulisheni bora. Naona huko ndio kulikuwa very hot, pole pole. Natembeya, umekuwa kwa serikali, tunakujua na unajua system za serikali. Tufanye kazi kwa polepole, kwa kuheshimu. Tunajua mna ujuzi mingi sana, hiyo mmekuwa naye kwa mambo ya uchaguzi na nini na nini, lakini tuliza ball, you are the governor, fanya kazi yako, uza chama yako kwa njia mzuri, ili tuweze kukaa sisi wote tukiwa na heshima. Ndio nikasema mambo ya nini, mambo ya uchaguzi. Unajua both side watasoma kwa sababu ya hii. I'm sure the former deputy president kuna ile mambo atasoma Gachagua, na the current Kindiki naye amejua vile amesukuma na anajua ile kazi inatakikana afanye, na inamheshimu sasa Kindiki sasa most, kwa sababu language yake si ya matusi. Second, hakuna mimi nimekuwa na Moi, nimekuwa na Kibaki, nimekuwa na Uhuru na nimekuwa na Ruto. Hakuna deputy president mwingine amezunguka county 47 vile Kindiki amezunguka. That one tusemaga uwezo ukweli, nampongeza kwa hiyo. And when he has got now he is known by all those counties. Na hiyo mambo alikuwa akiwa anapeleka empowerment, watu wanamjua. So he is working so hard. So I respect him for working so hard. Hawa wengine wakatalia ofisi ni matusi, ni kushindana, they don't go outside. But he delivered this seat ya mbele akiwa peke yake. Hatukuwa na president hapo, yeye peke yake na Ruku ambaye ni waziri na yeye ndio alikuwa mwenye hiyo kiti, they delivered. Pongezi sana, lakini muweke amani Kenya mzima. Na mambo ya milima mkumbuke kitu moja, si milima peke yake, Nyinyi muko kwa milima, mjue hata bonde la Ufa watu wenyu wanajaa huko. Tupige siasa ambayo itaweka sisi pamoja, sisi wote.
Tuike Gikuyu kia.